Kweli msimu ulikuwa mgumu, ulikuwa na challenges kubwa sana. Kwanza unajua nimeingia katikati ya ligi, kwa nilihitaji kubadilisha mentality ya vijana. Nikakaa, tukazungumza, tukaangalia malengo. Ila imenisaidia kuwa baadhi yao ukiweka na captain ameshawahi kuchukua ubingwa. Kuna wengi wanakaleka experience fulani, kwa hiyo wamenielewa kile nilikuwa nahitaji kutoka kwao, na nawashukuru wameweka nguvu nyingi. Alafu pia uongozi nao ulitusapoti sana, ulikuwa na sisi. Kwa hiyo ikawa ni baraka ya Mungu. Kwa hiyo ni that's how tumeweza kufikia kile ambacho tumeachieve msimu huu.
Juu bila kutafuta point tatu hatungekuwa mabingwa. So na kila team, sana sana timu yetu, kuna seriousness tuko nayo kwa hizi game zote, na hatutaweka ati ni game tushachukua ligi, because ligi ni ya saa tushachukua, lakini hii game tutataka kushinda na tutataka kuchukua hizo point pia, ni because ni one of the games za ligi, na so tulazima tuzi approach tu kama hizo zingine zote na tunaendea ushindi.
I can say we tried. We tried because we played a lot of matches back to back. There's a time in a season where we played 8 matches in 21 days, which is not easy. But that's that, and we are just sad that we couldn't achieve our objective, number one objective, which was to win the league. But going forward, I think we have a good team, and maybe next season we'll come back stronger.
Mashabiki na kila mahali watu hukumbuka sana vile unamaliza mambo yako. Kwa hivyo mi nafikiria tunataka kumaliza vizuri kama Gor Mahia na kuhakikisha kwamba tumepata alama zote tatu ifikapo Jumapili.